Okay, yes. E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida, au sio bwana? Siku ya leo tupo na kapu ambayo inaendelea kusumbua sana mtaa. Watu wanajiuliza inawezekana vipi, lakini pia watu wanaona kama haiwezekani, wengine maswali yamekuwa ni mengi. Tunaendelea kuwa nayo bwana, yapo tupo kwenye maandalizi, wanasema wapo kwenye maandalizi ya ndoa. Tutaweza kufahamu vitu vichache sana kutoka kwao, maandalizi yao yapo vipi? E bwana, mambo vipi?
Poa, shwari.
Shwari?
Mnyama.
Uko poa?
Niko poa kaka.
Mambo yazidi kuwa mazuri.
Yes, I'm good.
Kitu gani ambacho unajivunia hadi sasa hivi?
Najivunia uwepo wangu. Najivunia kwa sababu mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza nachojivunia kwa mama la mama hapo. Najivunia sana kuwa naye. Na vitu vingi viko sawa vinanyoka, nashukuru Mungu havijapinda pinda. Yeah.
Mama, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Salama, kwema?
Kwema kabisa.
Na umetulia?
Niko vizuri tu.
Mambo yanaenda mazuri.
Mambo yanaenda vizuri. Hamna. Sasa hivi naona Zabina wote wako kimya, wanasubiria siku ya ndoa.
Wametulia.
Wametulia.
Wamesema mbona vipi umekaa kimya?
Wanasema mbona wako kimya? Lakini ndio hivi nawaambia wasubirie ndoa tu.
Ndoa kweli ipo?
Ndoa ipo. Kwa nini siwepo?
Maana toka uvalishwe pete hadi sasa hivi imepita muda mrefu.
Ndio tuko kwenye mpangilio sasa. Maana hatukurupuki.
Au ulikuwa unaweka kwanza wakae waongee afu ndo
Yaani wameongea lakini sisi tuko kwenye maandalizi.
unaenda na bitu wewe mama. Ah, I say, bwana vipi?
Shwari.
Inasemekana kwamba wewe jamaa wewe kuna kitu ambacho umemkosea sana bibi mkubwa.
Hapana, mimi sijakosea chochote. Sijamkosea. Sema mpaka leo tuko wote tuko happy.
Hujamkosea?
Sijamkosea.
Kwa nini ndoa sasa inachelewa?
Eh?
Kwa nini ndoa inachelewa?
Mipango tulikuwa tunaiweka sawa hapo katikati. Yes. Mipango tulikuwa tunaiweka sawa sawa, ndio maana mpaka imechelewa.
Kwa nini bibi amekufumania kwenye simu message za
Badilisha kauli, hajanifumania ila kakuta message.
okay.
Si umeelewa?
Kumbe hajakufumania.
Kakuta message. Sababu mimi simu yangu nampa ruksa kushika. Na akakuta message ya mwanamke ambaye wa zamani, sio wa sasa hivi. Nilikuwa naye katika mahusiano, analalamika kwa nini nimeachana naye kwa ajili yake.
Okay.
Si umeelewa? Kwa hiyo maana kama kunifumania, angekuta labda mimi nachat na mwanamke kwa sio nampenda, sio nini na nini. Unajua hizi? Ila akakuta mwanamke analalamika kuhusu mimi. Sio mimi nalalamika kuhusu mwanamke.
Mwanamke analalamika kwa nini nimemwacha?
Yes.
Baada ya kuiona hivyo au baada ya bibi mkubwa kuiona, kitu gani ambacho ulimwambia?
Nilimwambia tu achana nao. Basi safu za nini kaja kala block. Yeah.
Ni mara ngapi message zinakuja za namna hiyo?
Nyingi. Yeah.
Unahisi kwa nini?
Sijui labda lengo kuniharibia mi ndoa yangu na hicho, hamna kitu kingine. Yeah.
Bibi, baada ya kuiona message imeingia kwenye simu ya mume wako mtarajiwa, kitu gani ambacho kwa haraka lako kilikujia?
Mimi nilivyoiona tu message nikakaa nikaiangalia nikampa mwenyewe. Akaisoma. Akaniambia yani usiwe na wasiwasi yoyote. Kama una wasiwasi ngoja nimpigie huyo. Nimpe makavu sasa hivi mwenyewe usikie. Kweli akapiga simu. Kaambia yani wewe unakaa na huyo bibi huyo. Yaani wewe kakudanganya kakupa kitu gani huyo? Kwangu ulikuwa unakosa nini? Akaambia sikutaki na wala sikupendi. Na usisubutu tena kunipigia simu. Achana na mimi. Niachane na wewe nini? Mimi naweza nikakufanya vibaya. Akaambia nenda kafanya vibaya. Pale pale akamblock.
Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni ex wake.
Lakini waliachana muda.
Waliachana.
Ila sasa ndo kwa sababu wanamuona yupo na mimi, nahisi wanataka kumharibia lakini hawawezi.
Ulimpa maneno gani baada ya kuiona ile message?
Nani?
Huyu Shane.
Huyo mwanamke?
Huyu hapa baada ya kuiona ile message kuna maneno gani ambayo umemwambia?
Sijamwambia kitu, nikamwambia kama sio mwanamke wako kweli au alikuwa wa zamani, basi haina shida, mimi niko poa tu.
Okay, sawa. Shane, unahisi kwa nini wanakuja kuja sasa hivi kama uliachana? Na sijajua mliachana muda gani.
Kwa sababu anataka kuniharibia ndoa yangu. Hamna sababu nyingine.
Unahisi bi mkubwa ana faida sana, unaona hivi?
Nahisi unaona hivyo. Yeah.
Hivi ilikuwaje kwaje hadi mkaachana na yule mpenzi wako?
Wana kwa sababu unajua vijana na mambo mengi. Yeah, kwa sababu walikuwa na mambo mengi ambayo mtu ambaye simuelewi, hana future yoyote. Kwa hiyo siwezi kuwa na mtu ambaye hana future. Yeah.
Okay, sawa. Tuendelee kusema kwamba ndoa bado itakuwa ya kushangaza zaidi.
Yes.
Ndoa itashangaza zaidi. Yeah.
Kitu gani unahisi kitakuwa cha ziada tofauti na ndoa zingine za kawaida?
Vingi, kwa sababu watu wengi wanatamani sana kuona ndoa yetu. Yeah, wengi wanatamani kuona ndoa yetu. Maana wengi wanaomba michango, wengine wanaomba wachangie, wengine na sisi tuliwaambia hatutaki michango, lakini sasa zimekuwa nyingi nyingi mno. Simu nyingi.
Wanataka wawepo kwenye kumbukumbu za ndoa yenu.
Yes, wanataka tu waseme tulichangie ile ndoa. Kwa sisi tumeamua kwa brace sasa hivi, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunakataa, lakini sasa tumeamua kwa brace wacha wachangie. Yeah, tumefungua milango kuweka wazi.
Unawaruhusu wachangie.
Taruhusu wachangie.
Na ndoa inafungwa lini?
Isha tuombe Mungu akijalia tunaweza toka tarehe 28 mwezi huu.
Mwezi upi? Mwezi huu tarehe 28 inafunga ndoa. Ya nani na nani?
Yangu mimi na mke wangu.
Okay.
Yeah.
Itakuwa gumzo zaidi.
Hiyo gumzo lazima liwepo. Yeah.
Vipi mzazi anasemaje, baba mzazi kuhusiana na hili? Na sasa hivi tayari mnaelekea kufunga ndoa na pete tayari ulishamvisha, na wakati unamvisha pete yeye ndo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria.
Yes, baba ana support sana. Yeah, ana support sana na ana baraka zake. Kila tunapopiga hatua ni baraka zake tu. Yeah.
Okay, sawa. Umesema kwamba umeruhusu watu wachangie, au sio bwana? Hakuna kuwa na maswali mengine kwamba kwa nini mmeruhusu watu wachangie, kwa sababu nyinyi mlionyesha kwamba mnajiweza.
Wametaka kuchangia. Na sisi tumetoa ruksa wachangie. Yes. Kwa sababu simu nyingi sana zinapigwa, tunaomba tuchangie, tunaomba tuchangie. Ndio maana tumefungua milango toka jana juzi watu wachangie. Yeah.
Bibi, unaruhusu wachangie?
Watu wasangie kwa sababu simu ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Kila mtu anadai kwamba mimi nataka nichangie bwana, itakuwaje mtu sikuchangieni?
Unahisi kwa nini wanataka kuchangia? Kwa sababu mwanzo ule uliwaambia bwana mimi najitosheleza.
Sijui, labda wenyewe wamependa. Siwezi kuwazuia.
Wanataka kuweka rekodi kwenye ndoa yenu kwamba na mimi nilichangia ile ndoa licha kwamba walikuwa hawataki.
Labda ni hivyo. Lakini hata kama wakichangia sisi haitumizi. Wacha tu wachangie.
Kwa hiyo wakae wakijua kwamba wachangie wasipochangia ndoa inafanya.
Ndoa inafanya.
Ndoa inafungwa.
Ndoa inafungwa
Tarehe ngapi?
tarehe 28.
28. Hiyo ni siku rafiki sana kwenu. Okay. Okay, sawa. Ni nani ambaye anachukua mchango? Kuna mtu labda mmemweka au nyewe wenyewe mmejiteua kwamba mtu atakuwa anaweka hiyo namba labda nini?
Michango naweza nikapokea mimi, akapokea mke wangu pia. Yes.
Okay, sawa. Tutajie basi hiyo namba, ni mtu gani ambaye anaweza kupokea huo mchango?
Namba ni 0754 75 36 35. 0754 75 36 35.
Atakayekuwa anapokea?
Sisi sote. Anaweza akapokea, akapiga simu tutapokea, akituma mchango tutapokea. Yes.
Okay, sawa. Tunawaahidi nini ambao wataguswa na hili wachangie, licha kwamba kwa mapenzi yao wanataka tu kuweka rekodi, bwana mimi nataka nichangie, licha kwamba nyinyi hampendi, lakini wale ambao wanachangia tunawaambia nini?
Tunaambia tunawashukuru kwa sababu wao pia ni mchango wao pia ni chachu ya sisi kuendelea kufanyaje harusi yetu, kama mambo yetu yakawa yamenyoka zaidi. Huenda kama kuna sehemu ilikuwa tumekwama, basi kwa emergency tutaendelea kunyoosha. Yes.
Okay, sawa. Baada ya hii ndoa kufungwa, kuna kitu gani ambacho utamwambia, labda unataka kumwambia sasa hivi au baada ya kumwambia?
Nitamwambia baada ya ndoa. Yes, siku ya ndoa ndo nitaongea. Yeah.
Bibi, vipi?
Hamna.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kabisa. Minong'ono minong'ono ile minong'ono minong'ono ile tunawaambiaje?
Minong'ono naambia ni wakae kimya. Wasubirie tu siku ya ndoa.
Okay, Esheni, unaenda kufunga ndoa na mke wako mtarajiwa. Tupe neno moja bwana kwa maex wako, au wape neno moja maex wako, kwa sababu huenda wataenda kusumbua.
Sitaki usumbufu na my ex. Sirudi matapishi mimi. Sirudi matapishi. Kwa hiyo sitaki usumbufu, waachane na mimi kabisa. Yeah.
Kitu gani kinakupa jeuri kiasi?
Mimi ni gentleman. Mimi ni gentleman. Lazima mwanaume wote lazima ujiamini. Usipojiamini wewe sio mwanaume bro. Yeah.
Okay, bibi, tunaenda kufunga ndoa. Mnaenda kufunga ndoa, au sio bwana? Tupe neno moja bwana kwa wale ambao wanakutizama, lakini pia kwa watu ambao wanaendelea kumsumbua sana mume wako.
Yaani wanaomsumbua naomba wasimsumbue, wamuache ale bata.
Ale bata.
Yupo na mimi.
Okay.
Yaani waache vidomodomo vyote na wanaomsumbua wote wakae kimya, wapite kushoto. Sisi tunaenda kulia.
Ah, jamani, mmepewa maneno na bibi bwana kwamba muachane na yeye kabisa na Sheini. Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida kazi yetu kubwa na kusogezea taarifa na matukio ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo na ile kapu bwana, au sio bwana, ambaye inaendelea kusumbua sana mtaa, utofauti wao wa miaka.